Leo tumetembelea kiwanda cha vigae Tiles Goodwill. Goodwill ni kiwanda ambacho kimeanza tangia mwaka 2016 na wamewekeza zaidi ya mtaji wa milioni 55 za Kimarekani. Lakini pia ni kiwanda kikubwa ambacho kimewekeza teknolojia za kisasa na wanazalisha bidhaa nzuri kwa maana ya tiles, vigae ambavyo vinatumika katika ujenzi wa makazi yetu katika majumba, maofisi na kadhalika. Lakini pia wanachangia kwa kuwa soko la malighafi inayotumika katika kuzalisha hizi tiles au vigae. Wanatumia zaidi ya asilimia 96 ya malighafi ambayo inatoka hapa nchini, kwa maana udongo wenye madini ya aina tofauti tofauti. Kwa ni madini mengi yanayotoka katika mikoa ya Iringa, Tanga, mkoa wa Pwani, Morogoro na kadhalika. Moja ya changamoto kubwa katika nchi za Afrika na sisi tukiwa mojawapo, tuna vijana wengi, tuna Watanzania wengi ambao hawana ajira. Kwa hiyo viwanda hivi tunahamasisha uanzishaji wake ili viweze kutatua changamoto hiyo ya ajira. Tumeona hapa Goodwill wameajiri wafanyakazi wa kudumu zaidi ya 1200, lakini pia wanaajiri wafanyakazi wasio wa kudumu zaidi ya 3000. Kwa hiyo maana yake tuna uhakika wa ajira karibu 4000 ambazo hizo zinaendelea kusaidia kipato cha mtu mmoja mmoja kwa maana wa Tanzania hao, lakini pia kinaongeza mapato ya taifa kwa sababu wafanyakazi hao wakilipwa fedha zao wanaenda kufanya shughuli nyingine, wanaweza sasa kununua bidhaa nyingine, lakini pia wanalipa na kodi, pay as you earn. Maanake serikali nayo inawezeshwa kupata mapato zaidi ya mapato ambayo wanapata kutoka kwenye kiwanda hiki ambacho nacho kinalipa kodi mbalimbali. Tumeona sasa teknolojia ambayo wameiwekeza inaenda sasa kuzalisha bidhaa zenye ushindani. Goodwill ni kampuni kubwa au ni kiwanda kikubwa ambacho kinauza, kina soko zaidi ya asilimia 60 katika soko la vigae tiles Tanzania. Na mimi nimewaomba sasa waendelee kuboresha kwa sababu tiles zao, vigae vyao vinapendwa na watu wengi, kuanzia watu wa hali ya chini mpaka wa hali ya juu. Maana yake tukiendeleza ubora huu tunaweza kwenda hadi zaidi ya asilimia 60 ya kuuza katika soko la ndani, lakini pia sasa wanauza hata masoko ya nje. Wanauza Msumbiji, wanauza Rwanda, Burundi, lakini pia wanaenda mpaka visiwa vya Komoro. Maana yake sasa tunaona kwamba bidhaa yao inakubalika katika soko la ndani, lakini katika soko la nje. Kwa hiyo lazima tuhakikishe bidhaa zetu za ndani kwa maana ya vigae, tairi zinazozalishwa na viwanda vyetu, ili ziweze kuwa shindani, lazima ziwe na ubora unaokubalika kimataifa, ili tuweze sasa sisi wa Tanzania kuuza nje zaidi. Na faida yake maana yake tunaongeza ajira, lakini pia tunapata mapato ya fedha za kigeni, foreign currency. Fedha za kigeni zinahitajika sana kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, lakini pia kuhakikisha uchumi wetu unaimarika. Kwa hiyo viwanda hivi sisi kama serikali tunatembelea ili kwanza kuona hali halisi, lakini pia kupata changamoto ambazo wanazipata wawekezaji hawa. Tumeona kikubwa sana katika kiwanda hiki ni nidhamu ya wafanyakazi wanaoajiriwa katika viwanda hivi. Kwa wito wangu kwa Watanzania tunaopata nafasi ya kuajiriwa, tuwe na nidhamu ya kufanya kazi kwa bidii. Tunapolipwa mshahara tufanye kweli kwa uwezo wetu wote, na pale ambapo kunakuwa na changamoto tuchukue hatua ambazo zinastahili, sio kugoma au sio kutokuacha kuja kazini, kwa sababu wawekezaji hawa wanawekeza kwa kiasi kikubwa kupitia pia mafunzo kwa wale wataalamu ambao wamefundishwa namna ya kutumia teknolojia zilizoko humu. Manake usipokuja kazini kwa sababu ambayo si ya msingi, unakwamisha uzalishaji. Kwa hiyo niwaombe wafanyakazi ambao wanafanya katika kiwanda hiki wawe na nidhamu ili tuendelee kuzalisha kwa ubora zaidi na hatimaye tuweze kupanua uwekezaji huu. Lakini zaidi tumeona wanazalisha vifungashio, packaging. Moja ya changamoto kubwa katika nchi yetu ni vifungashio vya aina mbalimbali, na mimi nimewaomba waendelee kuwekeza zaidi Kwa maana wazalishe vifungashio sio tu vya tiles, vifungashio vya bidhaa mbalimbali. Kwa maana yake soko la vifungashio Tanzania ni kubwa. Tungependa tupunguze idadi ya kuingiza au ya kuagiza vifungashio vya bidhaa mbalimbali kutoka nje. Na bahati nzuri Tanzania imejaliwa malighafi nyingi ambazo zinaweza kutumika katika kuzalisha bidhaa nyingine za vifungashio. Kwa hiyo tumewaomba waweze tena kuwekeza hata kama ni kiwanda cha kuzalisha karatasi, kwa sababu tuna misitu mikubwa ya kutosha na malighafi nyingi ambazo zinatakiwa kutengeneza karatasi na hatimaye kutengeneza vifungashio. Kwa hiyo nimefurahi sana, na sisi kama serikali tuko tayari kushirikiana na wawekezaji hawa ili kuwasaidia wawekeze zaidi, lakini kuzalisha kiushindani zaidi, ili waweze bidhaa zao zishindane na bidhaa nyingine Tanzania, lakini pia katika eneo huru la biashara la Afrika, lakini zaidi duniani kote, kwa sababu tunapofungua milango manake tunaenda kushindana na bidhaa kutoka Afrika mzima, lakini pia na dunia nzima. Kwa hiyo lazima bidhaa zetu ziwe na ushindani, ziwe na ubora unaotakiwa ili tuendeleze kuimarisha uchumi wa viwanda ambao Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametuelekeza, na sisi kama sekta inayosimamia viwanda na biashara tumeelekezwa mahususi kwamba sasa sekta binafsi, viwanda na biashara lazima tuimarishe, na tunaweka mazingira wezeshi, miundombinu na kadhalika, ili waweze kuwa shindani na ile azima ya kuwa ndio muhimili wa uchumi wa viwanda iweze kutimia.